Bismillahi rahmani rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Haya ni mashindano ya utangulizi ya kumtafuta mshindi mwakilishi atakayekwenda kutuwakilisha katika mashindano makubwa yatakayofanyika huko nchini Morocco. Yalianza kidogodogo, waliopatikana katika mchujo ndio hawa walioingia leo katika haya mashindano. Na hapa baada ya majaji kutoa taarifa ya nani kashinda, tutapata mshindi ambaye atatuwakilisha kule Morocco. Lakini yenye kufanya mashindano haya ni taasisi ya Mfalme wa Sita, taasisi ambayo imeanzishwa muda mrefu tangu mwaka 2015 ndio ilikuwa katika mchakato wa kuanzisha, na mwaka 2016 ndio uzinduzi ulifanywa. Na makusudio ya taasisi hii ni kuwakusanya wanazuoni wote wa Afrika. Ndio maana kama jina linavyojieleza pale, kwanza ni Muassasatu Muhammadin Sadis lil Ulama al Afariqa, yani taasisi ya Mfalme wa Sita ya wanazuoni wa Afrika. Haja ni kusimamia masala ya dini kwa ujumla, wala sio haya mashindano tu. Haya mashindano ni moja katika harakati za taasisi hii ya Muhammad wa Sita. Moja katika shughuli zake pia ni kusimamia masuala ya Qur'ani, kuhifadhiwa, kusomwa na kwa taratibu ambazo kisheria inatakiwa isomwe Qur'ani. Kwa hiyo hapa lengo lake kubwa, waandishi wangu wa habari, ni kutaka kumtafuta mwakilishi ambaye atakwenda kutuwakilisha kule Morocco. Kwa hiyo baadaye tutawachia majaji tuwasikilize wanasemaje, kisha wao ndio watatupa mshindi ambao wao tutampeleka huyo mshindi jina lake kwa ajili ya kwenda kuwakilisha. Na hii taasisi ya Muhammad wa Sita ina branch au ina matawi katika nchi nyingi za Afrika kama nchi 35 hivi, ikiwemo na nchi yenyewe ya Morocco. Na wakati uliopita nilipata kuona mashindano yalifanywa hapa, yale ndio kilele cha mashindano, huchaguliwa nchi mojawapo kisha ikaenda akafanya mashindano. Na ndio maana mwaka uliopita, mwaka jana, tulibahatika sisi Tanzania kuchaguliwa kuja kufanywa mashindano yale kwa katika fainali zake kufanyika hapa Tanzania. Lakini yanaanza kama tulivyoanza hivi, na kila nchi inafanya kama tulivyofanya sisi leo. Kwa hiyo baada ya hapo tutapatikana mshindi, anakwenda kuwakilisha katika nchi itakayotajwa kwamba fainali itafanyika katika nchi hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio maelezo machache ambayo inahusiana na leo hiki mlichokuja kushuhudia cha kusomwa wa Qur'ani hapa kwa riwaya mbalimbali, kwa namna mitindo mbalimbali inatumika kusomwa hapa. Kama leo pamesomwa riwaya ya Hafsi na riwaya ya Warshi ambayo wenzetu kule Morocco ndio wanaitumia zaidi. Sisi katika nchi zetu za Afrika huku mashariki tunatumia riwaya au mtindo wa Hafsi. Na hayo yote yamefanyika hapa, ikiwemo namna ya kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi, ambayo hata nyinyi waandishi wa habari mnasikia sikia sana wasomaji wetu wakisoma kwa njia ya tajwidi. Lakini lengo la taasisi ni kuwakusanya wanazuoni wa Afrika juu ya kusimamia masuala mbalimbali ya dini. Na taasisi ina anshita au harakati mbalimbali kubwa, nitazieleza katika maelezo yangu kule ndani, lakini kwa uchache, moja harakati zake ni kusimamisha swala hili la mashindano ya Qur'ani kwa njia ya kuhifadhiwa, kwa njia ya kusoma kwa njia ya tartil na kwa njia ya tajwidi.
Labda mshindi atakayepatikana kati ya hizi nchi 35 ambazo taasisi hii imo huko, anapata nini na anafanya nini?
Kuna zawadi kubwa kule zimewekwa ambazo kila mwaka wanabadilika katika masuala ya zawadi, hatuwezi kuzibainisha hapa leo, lakini wanapata watu mpaka dola 10,000. Mshindi anapata dola 10,000, dola 15,000, dola 6,000, inategemea ameshinda kwa daraja gani. Lakini kuna kiwango kikubwa sana na vijana wanafaidi kwa kwenda kule.
Na pia kuna nafasi nyingi zinatolewa, kuna nafasi za masomo, kuna nafasi za kwenda hija, kuna nafasi za kwenda umra, na kule kuna vyuo vingi vikuu ambavyo viko kule. Kwa hiyo wenye kushinda sisi tutachukua ripoti yake, na kwa bahati mimi ndio rais wa tawi la taasisi ya mfalme kwa hapa Tanzania, na nimebahatika kuwepo tangu kipindi kile cha kuunda hii taasisi, na hata uandikaji wa katiba mimi nilikuweko mpaka kuundwa kwake na mpaka kuzinduliwa kwake. Kwa hiyo wanafaidika wasomaji vizuri, washindi wanaoshinda tukiwapeleka kule wanafaidika sana. Zawadi zinazotolewa kule ni kubwa sana za mfalme. Kama unavyojua kwamba mfalme ni mfalme, mfalme zawadi yake haiwi kama zawadi yetu sisi hapa, zawadi yake inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa hatujajua mwaka huu watatoa zawadi gani, lakini kwa miaka iliyopita mpaka mwaka jana tulishuhudia watu kuchukua zaidi ya dola 10,000 kwa washindi.
Sasa unawaambia nini vijana wa Kiislamu kuhusiana na kuhifadhi Qur'an?
Kwanza ninawaambia kwamba swala la kuhifadhi Qur'ani sio swala la lele mama au swala la mchezo, ni swala muhimu sana kwa vijana wa Kiislamu. Wasome Qur'ani, waijue, waihifadhi, waielewe na wajue pia kuzungumza lugha ya Kiarabu ili wanapokwenda kule katika mashindano waweze kwenda vizuri katika kujibu maswali, kwa sababu lugha itakuwa wanaifahamu. Na vile vile wajitahidi kutuondosha aibu. Wajitahidi sana kuhifadhi vizuri ili wende wakafanye vizuri, kwa sababu si tu kuwa atakuwa amehifadhi na amepata zawadi, lakini pia atakuwa amelinyanyua taifa letu la Tanzania, na nchi yetu ya Tanzania itakuwa iko juu na bendera yake itakuwa inapepea. Kama mnavyofahamu, mwanzoni ilikuwa sisi hatujulikani katika maeneo yale ya kule, ilikuwa zinajulikana nchi za magharibi, nchi za Afrika Magharibi nyingi, Senegali, Nigeria na nyingine zilikuwa zinaeleweka zaidi. Lakini kwa sasa tangu tumeingia na sisi Tanzania tunaeleweka, kwa sababu ishawahi kwenda vijana na wakashinda. Kuna kijana mmoja alishinda kama mtu wa kwanza akapata zawadi kubwa sana. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana kujitahidi kuhifadhi zaidi Qur'ani na kuifahamu kwa weledi na katika utaratibu ambao tunaueleza na kuutangaza katika taasisi hii.
Labda mwisho, lini kule yanaenda kufanyika? Mwisho kwangu mimi. Yatafanyika lini ile ya kuhusisha nchi 35?
Bado inaweza kuwa mpaka mwezi wa 8 hivi au wa 9. Bado wanatangaza wenyewe wale. Ishafika wakati wanatangaza kwamba safari hii fainali itafanyika mahala fulani, siku fulani, mwezi fulani. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kutaja ni siku gani, ni wakati gani au mwezi gani au tarehe. Haijatoka tarehe kutokana na taarifa za taasisi mama kule Morocco.
Mimi nilikuwa na moja, Mufti, nini ujumbe wako kwa mshindi atakayepatikana leo ambaye ataiwakilisha Tanzania na vitu gani ambavyo anapaswa kuvizingatia huenda huku akifika vitamsaidia katika kuvuka kileleni?
Kwa hapa. Naam. Kwanza azingatie kwamba yeye peke yake ndio Mwenyezi Mungu amemchagua kuwa mshindi na ndio kuwa mwakilishi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo achunge ile heshima ya Tanzania, ende kule akasome vizuri, ikiwezekana ashinde ili kuweza kuinyanyua bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo asiondoke hapa kama anakwenda kushindana ili apate zawadi au apate atakachopewa, ende akashindane huku akifahamu kwamba anaiwakilisha Tanzania ambayo ina milioni karibu 61 wananchi wa Tanzania, anawawakilisha kule Morocco mbele ya nchi nyingine. Kwa hiyo awe makini na awe ni mtu anajua kwamba amechukua jukumu na anangojwa na Watanzania nini atakachokifanya kule.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.